Karibu tena kwenye YouTube channel yako pendwa ambayo tunakutana siku baada ya siku hapa kujadili mambo ya hapa na pale, tukifanya reaction tofauti tofauti za music, tukifanya reaction za soka, tukifanya reaction za talent tofauti tofauti na mambo mengine ambayo unapata kupitia Gosachuma TV. Ili uwe wa kwanza, la kwanza kabisa kufanya uwe subscribe, lakini ukiwa una like pia tutakuwa tunaenda sambamba, na ukishare kwa washikaji na wadau wengine basi inakuwa very fine. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, leo tunafanya another bang music reaction. Tunaenda kumwangalia Nay wa Mitego, moja kati ya wanamuziki nguli zaidi ambao wanapatikana pale nchini Tanzania wakifanya HIP, HOP ama hip hip hop wenyewe wanaita hivyo, lakini ya kwake inakuwa ngumu kweli kweli. Ana wimbo wake hapa akiwa na Dora, Nay wa Mitego, wimbo unaitwa AMKENI. Nataka sasa tusikize ndani humu. Mimi ndo kwa mara ya kwanza naisikia hii ngoma ya Nay wa Mitego, basi ina lyrics zake, ni video lyrics. Sasa hivi ndo ameshajigundulia sana wasanii wa Bongo. Wakati mwingine video lyrics zinaishia kwenye video lyrics, hakuna video nyingine yoyote zaidi ya video lyrics na mambo mengine yanaendelea. Nataka tumtazame Nay wa Mitego kwenye hii ngoma ya AMKENI. Inaendaje endaje? Tumsikize hii, alafu tutachambua mstari baada ya mstari ukigonga unavyotakikana.
Raisi, the street president, listen to me.
The Street President
Ah. Nitakachokiongea naweza niona sio mzalendo. Zalendo zalendo gani nchi inaendeshwa kimagendo? Wengine mwisho wa wimbo huu tasema mimi mchochezi, kila kitu kiko wazi, mama yenu analea wezi, ndio anafuga wezi.
anasemaje? Eti kila kitu kiko wazi, mama yenu anafuga wezi. Kama kaanza kutema moto hivi, ngoja nipulize nisije nikaunganishwa na Nay wa Mitego. Inaweza kapigwa 2 in 1 hapa, anaye react na aliyeimba wote wote mangalanje. Hebu tusikilize hapa, mama yenu analea wezi.
Hapa kikubwa dua, hata ripoti ya CAG hakuna aliyechukuliwa hatua. Yani kodi kila sehemu na bado mnakopa daily. Bandari mmemuzia Mwarabu na mkataba ni wa milele. Najiuliza Mungu wai ulimchukua John mapema, ulimchukua tujifunze au tupate kuhema? Humtia
Hey, for the very first time na namsikia Nay wa Mitego ana mkumbuka John Pombe Magufuli hayati, moja kati ya marais nguli wa nguvu chuma kwelikweli ambao Tanzania amewahi kupata. Hapa nakwambia Mungu ulimchukua John mapema. Yep, inawezekana vitu vimeingia ama kisu kimegonga kwenye mfupa.
ni haki ya Mungu, mimi nakosa cha kusema. Kazi yako haina makosa, kikupendeza chukua na hawa. Media za bongo
Kazi yako haina makosa, ikikupendeza chukua na hawa. Nay
zimestaki, hazina tena ubunifu, hazikuzi presenter wapya, angalia nani maarufu na hao maarufu sasa.
amekwenda kwa sisi mapresenta sasa, azikuzi watu wapya, wanaangalia tu nani maarufu. Yes, na kwenye hii mistari naweza nikachambua kidogo hapa, kapiga ama kisu kimegonga kwenye mfupa kwa mara nyingine tena. Wengi ni wale wale sana ambao wapo kwenye industry kwa sasa. Ukiangalia entertainment, wengi ni old, wanaofanya ni watu ambao wamefanya miaka mingi. Ukiangalia presenter wa soka, ndio hao hao wanazunguka tu kwenye media, wameshajenga utawala wao. Kwa hiyo hakuna vitu vipya kusema huyu mpya anaweza akafanya hivi na nini. Wapo wapya, lakini sio vile ambavyo kama walivyokuwa wanapatikana wapya wakati ama kipindi fulani cha miaka ya kuanzia 2005 mpaka kuja mwaka 2016 kulikuwa kuna vipaji vingi sana vipya vinaibuka, lakini sasa hivi ndo hawa hawa wanacheza midananda, akitoka huku amehamia huku, akitoka huku amehamia huku, huku kapanda dau, huku kapanda dau, mwingine akija kujitaka kujifanya, watu wanazima. Twende.
Kama machangu doa. Mwenye kisu kikali huyo ndio atakayemng'oa. Amkeni nyinyi, hakuna elimu ya bure. Nachojua mi elimu ni gharama siku zote, nachoamini cha bure hakina maana. Wanatupa elimu mbovu ya bure isiyo na maana, na ndo maana siku hizi tuna wasomi wajinga sana. Promo ya mama ni kubwa kuliko hata utendaji wake. Mabango kila kona kinadiwa na chawa wake. Wanamdanganya ndege bora
Na hili swala la chawa wa mama, I don't know linatoka wapi. Sasa nimeona kwenye mitandao, sijui ni Maimartha wa Jesse, eti mwenyekiti wa chawa wa mama kina Mwijaku sijui na watu gani. Sisi tunajua chawa kiselasela, chawa kile kishikaji. Chawa ni mtu ambaye anasifia uongo, yani anampamba mtu hata kama si vile ambavyo inatakikana kupambwa, basi mtu anampamba tu, that ndio chawa. Hey, huna adui, ukifa uozi. It's not true like kwamba mtu akifa haozi, lakini ndo ule uchawa ambao anauzungumza hapa ndugu yangu Nay wa Mitego. So sasa hivi kama ndo hao wanakuwa machawa wa mama, it means hata kama vitu vinaenda wrong, maisha magumu, chawa, lakini anasema huna baya, huna adui, wewe safi vizuri kabisa, endelea hivyo hivyo. Ukifa uozi, tajiri tajiri, mama raisi, mama mama. That is a meaning ambayo nimeiona kwenye Nay wa Mitego. Amkeni, Amkeni.
kuliko ongezeko la mshahara. Wanamshauri aongeze ndege, shirika linaendeshwa kwa sara. Ukiwachukua viongozi wetu wakaiongoze Marekani na Wamarekani waiongoze Tanzania, baada ya miaka 5 Marekani tafuria. Ukweli ni kwamba watarudi kwamba msaada Tanzania.
Tumefumba macho la bado twaona, na upepo ni mkali, jahazi la zama, safari bado ndefu
My country people, what's up? Tutashinda ila nataka imani, tutavuka jangwani.
kufika nchi ya ahadi.
Amkeni, wake up, wake up. Kumekucha. Sikize mimi, nishatafuta kazi ya elimu yangu nkakosa, nikatafuta kazi ya mshahara mdogo nkakosa, hata ya mshahara wa chakula bado nayo nkakosa. Nipo na vyeti na ngoja miujiza ya Mwamposa. Tatizo wasomi wengi na walofanikiwa hawapendi siasa, wajinga ndo nakimbilia. Tunapata viongozi wajinga, uchumi unayumba, bongo akili ndogo inaendesha akili kubwa. Viongozi ni panyalodi walovishwa suti, na sisi walipa kodi tunawapigia saluti.
Viongozi ni panyarodi waliovishwa suti. Aha, na sisi walipa kodi tunawapigia saluti. Sijui unaelewa alichokisema hapo Nay wa Mitego, au unataka tutafsiri mstari huu?
Nchi imejaa migodi ila tunaongoza kwa dhiki. Wanatuliza mbona tuogi na maji walikata wiki. Nyie na jinga sijawatusi, ila nyie na
Wanatuuliza mbona tuogi na maji walikata wiki. Enzi za anko bwana, kuna kipindi maji hayakatiki, yani hakuna kitu kina umeme mwanangu, mwanzo mwisho, wakati wa anko anakwambia kwa nini hatuogi wakati maji wamekata wiki, ila nyie washe. Nataka kujua Nay wa mtaani bado, rais wa mtaa bado atakuwepo mtaani baada ya hii ngoma. Twende tuangalie.
na tuteka tulikosema kwani weze mtekelezi. Na mama ikikupendeza kuhusu mkataba wa bandari, usishie bara, peleka na Zanzibari. Na uza twiga bado Msigwa anatupanga paka basi. Wabunge kututetea na ukimya umepaki basi. Nguvu kubwa inayotumika kumpamba mitandaoni na kwenye media, ila huku mtaani hakubaliki na pia uziki. Endeleeni na teuzi zenu za kupeana
Nasema mnampamba mama mtaani hakubaliki na pia hauziki. Endeleeni na tenzi zenu za kupeana kila wiki. So nataka kuniambia kwamba mama anaweza akawa na wakati mgumu sana 2025 kwenye Kuwania muhula mwingine, maana yake zipo zipo za chini chini, anaenda kuwania nafasi ya kumalizia miaka yake mingine mitano. Never know.
Kila wiki na bunge lenu la mchongo, spika wa mchongo, limebaki jina la bunge la vikao vya CCM.
Tumefumba macho la bado twaona, na upepo ni mkali, jahazi la zama, safari bado ndefu,
My country people, what's up? Tutashinda ile nataka imani, tutavuka jangwani.
kufika nchi ya ahadi.
Amkeni, wake up, wake up, kumekucha, let's go. Sikize mimi, tuache masihara, turudi kwenye ukweli. Hivi tunakoelekea tunafaulu tunafeli? Miaka miwili tu iliyopita tuliishi kwa nguvu ya buku, na hilo buku nachagua unga kilo wa mchele nusu, na sasa mfumuko wa bei ni zaidi ya mara tatu. Unga kilo buku 2 na mchele ni buku 3.
Sawa, lakini hili la mfumuko wa bei, naona kuna wakati kama mama inawezekana tu akawa na mzigo, wanamtwisha mzigo wa lawama kwa sababu mfumuko wa bei huu ni dunia nzima uko hivi.
Hapa tu
Hata huku Marekani tunapoishi kuna mfumuko mkubwa wa bei, watu wanalia, watu wako broke kweli kweli. Sifikiri ile easy easy like okay, Marekani kuna pesa sijui nini. Yes, there is money but like kila kitu sasa hivi kimepanda bei Marekani, kila kitu kimepanda bei. Soda ambazo zilikuwa zinauzwa senti 50, soda ilikuwa inauzwa senti 98, lakini sasa hivi unaweza kukuta fountain soda inauzwa $1, $2 nyingine. Ni vitu vya kawaida tu sasa kuonekana kila kitu kimepanda bei. Sigara zilikuwa zinauzwa mpaka $3, $4, lakini sasa hivi unaweza kupata sigara is packed mpaka $8. Kuna sigara za bei ghali mpaka $10 ambazo hapo awali zilikuwa zinauzwa $6. So everything is high right now everywhere. So hii ndo wanaita dunia ya kwanza Marekani, nako vitu vimepanda bei. So hii kumsema mama tu vitu vimepanda bei Bongo kwa sababu ya uongozi wake, la hasha, uchumi wa dunia umetikisika. So kupanda bei ni kila sehemu duniani, kwa experience na utafiti ambao nimeufanya kwa mbali.
ndo namkumbuka aliyesemaga tutamkumbuka. Okay, tuachane na hilo. Kuna
Karudia tena kumkumbuka humu ndani, kamkumbuka Magu mara mbili, yani kwenye verse tatu ambazo amezichapa humu ndani kamkumbuka Anko Magu mara mbili, lakini hii ya pili hajamtaja jina, lakini amesema sasa namkumbuka aliyesema tutamkumbuka. If that's her life going on right there.
kasumba imezuka, sipendi unafiki na uchawa, mnasema haki sawa, ona sasa kikosolewa mnaleta mambo ya jinsia. Haitoshi wanaokosoa na kesi mnaofungulia, na waona tu mnapotea na wakati mnajua njia. Mnauza twiga bado Msigwa anatupanga paka basi, wabunge kututetea na ukimya umepaki basi. Amkeni nyinyi, hakuna elimu ya bure. Nachojua mi elimu ni gharama siku zote, nachoamini cha bure hakina maana. Wanatupa elimu mbovu ya bure isiyo na maana, na ndo maana siku hizi tuna wasomi wajinga sana.
Tumefumba macho la bado twaona, na upepo ni mkali, jahazi la
My country people,
My country
zama, safari bado
what's up?
people,
ndefu,
Tutashinda ile nataka imani, tutavuka jangwani.
kufika nchi ya ahadi.
Amkeni, wake up, wake up, kumekucha. Sikize mimi. Free Nation.
that is the free nation. Nataka mniambie, rais wa mtaa bado yuko mtaani mpaka sasa kwa hili songe ambalo ameliachia AMKENI, ama tutegemee kitu kitatokea mbeleni? AMKENI. No. What the best for you? Subscribe and then like, share, comment, whichever you want to support to my YouTube channel, just support it. Let's get it on. I am president. I am a president. Rais wa mtaa, rais wa mashabiki, tulikuwa tunachambua mziki ule, mchambua Rais wa nchi. Tumekwenda marais,